Kama mimi nikikwambia nilikufa nikarudishwa, si unasema wewe yalishaisha. Ukaenda kule akakwambia rudi duniani kawajibike. Mimi sijawahi kufapo. Sijawahi kufapo wala hata kuzimia. Wewe umewahi kupona ajali ambayo ulijiona umekufa? Uliwahi kupona ugonjwa ambao ulijiona umekufa? Umekufa mara nyingi kuliko hata mimi wewe. Mchungaji natubebesha mizigo ambayo ni wewe na maagano yako na Mungu. Alafu nataka wote tuwe na akili hizo. Hivyo ni wewe. Na shauri yako usipovifanya unarudi jehanamu kule ambako alikupeleka mara ya kwanza. My dear, na wewe umeshawahi kwenda jehanamu mara nyingi tu. Kwenye minjozi tu mingi uliwahi kuona huko kwenye moto, huko unachinjwa, kuna mtu anataka kukuua, mtu wewe tasipo habari hapa, subiri, unakimbia unapaa na juu. Unakuja kushuka ti huyu hapa mwe tata Unaamka asante Yesu, asante kwa ajili ya kuweko njozi duniani. Yaani isingekuwa njozi hii sijui ingekuwaje. Umeshawahi kufa mara nyingi. Mara unakimbia unafunga mlango unakuta uko wazi chini. Uko wazi pale, huyu ameingia. Mungu aliyeweka njozi. Hapa ndo leo naona maana ya vingine vile vinakuwa njozi. Kumbe hii ni njozi. Alhamdulillah. Mungu asante. Lakini ni njozi zilizokuwa zinakwambia. Kwa mfano, hebu kidogo. Mimi niwaambia, siku chache kabla ya kuokoka, siku ya kwanza, kwa sababu nilijaribu kuokoka ila nikaokoka bila kuamua. Ilikuwa 7/7. Wakati ule tulienda kwa Nara pale, Mwakipesile utaki kuokoka, akasema naokoka. Alafu baadaye nikakuta Pepe Kalle inalia Ntuso kule. Ni 7/7. Nimetoka pale kanisani nikasema hamna, mimi sijaokoka hivi, achana. Mimi naenda, ngoja niende kwenye 7/7 Ntuso. Tukaachana na Julius siku ile nikaenda Ntuso. Baada ya siku kadhaa nikaota ndoto niko chini kule mtoni, ng'ambo kule juu, ng'ambo kule juu, juu mlimani kabisa pale juu, naona maji kama wakati wa Nuhu yanafurika. Nikwambia ule wimbo wa Noa fungua mlango niliutunga kabla sijaokoka. Hiyo ni 97 98 hivi. Nakuta maji yako juu pale mlimani yanakuja kama bahari. Alafu inaonekana ni mwisho wa dunia. Mungu anateketeza dunia kwa maji. Nikaanza kukimbia. Namtafuta Julius. Naomba nije niokoke, niokoke, niokoke. Nimefika nyumbani pao kwa kina Julius pale. Pale kwa kina Ipiana nilipoenda pale. Nimefika nyumbani kwao pale. Akasema nini? Nataka niokoke, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Sasa piga magoti. Akaniombea. Aliponiombea nikakuta maji yenyewe hayaji. Nikaamka. Nilipoamka njozi tu. Njozi tu. Mwisho wa dunia wapi huo? Mwisho wa dunia wapi huo? Hamna. Kuokoka kweli kuko, lakini mimi nikiokoka lazima nitongoze. Yaani nizinipo na wanawake kwanza. Yaani unajua ukiokoka ndo mwisho kuzini, yaani hautazinipo. Mimi nimesha kutongoza tongoza tu mabinti hapa nisizini hata na hamna. Yaani nitaokoka, lakini nikaweka visababu ikatoka. Baada ya muda nikaota ndoto mtu ameshika kisu. Niko kwenye kona, anasema nakuua. Nikasema niache basi niokoke kwanza. Ningeokoka tu kwanza ndo niue. Ningeokoka tu kwanza ndo niue. Ningeokoka tu kwanza. Alafu naposema ningeokoka kwanza nasema yaani ukiniacha tu hapa naenda kwa Julius. Naenda mimi kwa yaani ukiniachia tu hapa naenda kwa Julius nipo tu hey. Kumbe njozi. Ila moyo ukaniambia ila ni kama kuna mwisho wa dunia. Baada nikayafukia pembeni. Ndio hiyo siku Yule mtu wakati ananioja aliniambia, nilikutokea mara ngapi kwamba uokoke? Nilikutokea mara ngapi? Nilijibu yote hayo. Unajua kwa nini nayakumbuka mpaka leo? Hata kule nilijibu. Ulinitokea kwa njia ya maji, ulinitokea kwa njia ya kisu. Kuna mtu anataka kuniua, lakini naomba unisamehe kwa awamu hii tu. Haleluya. Sasa wewe unasema hujawahi kufa. Hujawahi kufa hapo. Umekufa mara nyingi kwenye ndoto. Umekuwa kwenye hatari za kifo mara nyingi kwenye matukio kadha wa kadha. Nyingi. Mpaka tu kumekucha hivi umeamka, unashukuru Mungu aliyeumba ndoto. Kwa nini ya mambo yako hivi? Idea, Mungu anatukumbusha wito wetu na kufunuliwa kwetu duniani, kwamba tulikuja kwa taski maalum, kwa kazi maalum. Najua ndio maana hii tunaita kikosi kazi cha Injili, maana yake ni watu. Hili ni neno la ufunuo mkubwa sana. Ni watu ambao wanatakiwa wafanye kana kwamba wanakufa leo, wafanye kwa nguvu, kwa umakini, kwa utaalamu na kwa kujitoa ambako hakujaonekana duniani. Lakini imebaki tu kikosi kazi, chuma chuma, mlingoti chuma, kamba chuma, bendera chuma. Unajua kuna lugha zingine nataka mwe mnaongea, najiona mimi kwa sehemu, mimi mlingoti chuma, kamba chuma, bendera chuma. Kwa kuna vingine tunaamua mwe mnasema, mwe mnatusindikiza wengine. Hebu soma hilo andiko hapo. Malizia hapo.
Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 11 anasema, lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili,
Ndio. Ndio. Si wote wawezao kulipokea neno hili,
ila wale waliojaliwa.
ila wale waliojaliwa. Kwa nini? Kwa nini? Unajua kwa nini ameongea neno? Wamesema kama mambo ya kuoa yako hivi, basi hakuna haja ya kuoa. Ndio Yesu anawaambia, sio nyie akina Mwaikatare nyie, Mwasitoka nyie, si wote nyie mwezao kulipokea jambo hili, ila aliyejaliwa. Kujaliwa nafikiri ni Mungu anatujalia. Kujalia ni sisi tunaomshawishi Mungu atuone tunastahili kuwa hao. Ni kufikiri kwako, uzito unavyochukulia mambo kunako kufanya Mungu aone wewe ni mteule. Ndio wale wanasema kwamba Mungu alisema msijisumbue, yeye atateua mwenyewe. Ni wewe unayejiweka, unaenda kwenye interview, umevaa una CV zako zote, ndio unafika pale una apply CV zako, anasema wewe unafaa. Sio kuteuliwa atakukuta nyumbani.